Yes, karibu sana mtazamaji wa Basic Super TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa maelfu ya waombolezaji wamejitokeza leo mkoani Geita kuaga miili ya wanafunzi saba na wa shule sekondari Businda iliyopo wilaya ya Bukombe waliofariki kwa kupigwa na radi mnamo tarehe 27 Januari mwaka 2025. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukombe Dr. Mashaka Biteko ameongoza shughuli hiyo ya kuaga na kukabidhi ubani kwa wafiwa, huku akiwataka kuwa wavumilivu hasa kipindi hiki cha majonzi. Ametoa pole kwa wazazi, walezi na ndugu na watoto wote kwa ujumla na wanafunzi wa Businda kwa kuondokea na wapendwa wao na wanajamii wa Businda wa sekondari kwa jitihada na utoaji wa huduma kwa wakati wa tukio hilo. Nikinukuu kile ambacho nikizungumza Dr. Mashaka Biteko, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, alizungumza kwamba imeandikwa kwamba shukrani kwa Mungu kwa kila jambo. Mungu ametukutanisha leo katika hali ya majonzi. Tukio hili litukumbushe kutenda mema wakati wote na tuamini kwamba Mungu ndiye mweza wa yote. Kipekee ningetamani kuwataja madaktari wote kwa majina kutokana na msaada mkubwa waliotoa, lakini tosha kusema kwamba msaada waliotoa ni mkubwa na lakini Mungu atawalipa kwa yote walioyafanya, alizungumza Dr. Mashaka Biteko. Alizungumza pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kupokea taarifa za msiba huo mzito, amekuwa akifuatilia kwa ukaribu kabisa na kutoa maelekezo kwa ajili ya kuzifariji familia za wafiwa, wanabukombe na taifa kwa ujumla kufuatia kuondokewa kwa vijana waliokuwa katika safari ya kutafuta elimu. Rais Samia Suluhu Hassan amegharamia msiba pamoja na kutoa ubani kwa familia za wafiwa, kila familia, na kugharamia usafirishaji wa miili na wanafunzi kwenda Chato, Geita na Karatu mkoani Arusha kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawakai mkoani Geita, wanatokea maeneo kama Arusha, wameenda kule kwa ajili ya kupambana, lakini mkitaka kusafirisha mwili basi mnaiambia serikali, basi serikali jukumu lake ilikuwa ni kugharamikia huu msiba, kwa maana kuhakikisha kwamba msiba unagharamikiwa vizuri, lakini pia swala zima la kustiri mwili basi lilikuwa mikononi mwa serikali, na serikali ikafanya hivyo chini ya Mheshimiwa Dr. Mashaka Biteko, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, lakini pia na Waziri wa Nishati ambaye alikuwa akimwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika msiba huu. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki kwa wote ambao wamefikwa na msiba huu, lakini pia Mungu aendelee kuwatia nguvu kwenye hali ngumu ama kwenye kipindi kigumu hiki ambacho wanakipitia. Mungu aendelee kuwa nao, lakini pia Mungu aendelee kuwashika mkono. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.